Last Born, uko vizuri?
Nipo vizuri ndugu yangu, nipo vizuri kabisa. Mtani amechukua alama 3. Hivyo basi mzunguko wa kwanza kaumaliza na pointi 3.
Umekuja kuwatazama leo hii. Kwanza leo umekuja kwa ajili ya JKT ama kwa ajili ya mtani?
Mimi shabiki wa mpira wa miguu bwana, napenda kuenjoy mpira burudani. Hata pale nje kuna mwandishi wa habari aliniambia, Last Born, shughuli haikuhusu, umekuja kufanya nini? Nikamwambia nimekuja kuangalia pira la JKT na pira Sambalaketo la Simba, na kweli nimeliona pira. Kuna nyakati JKT wamenifurahisha, kuna nyakati Simba wameutawala mchezo wamenifurahisha. Kwa hiyo leo nilikuja kishabiki wa soka zaidi kuliko kishabiki wa Young Africans. Ndio maana hata leo sijavalia uzi official wa klabu ya Yanga, nimevaa tu uzi wa magrupu magrupu ya Yanga. Kwa hiyo nilikuwa nakuja kuenjoy mpira na kwa asilimia 80 mpaka 75 nimeenjoy mpira.
Huu uwanja ndio kwa mara ya kwanza unatumika katika michezo ya Ligi Kuu ya Tanzania Bara. Kitu gani ambacho umekifurahia zaidi?
Ni uwanja ambao una standards kidogo, lakini sio standards za kucheza ligi kuu ya Tanzania. Mimi nakwambia Young Africans tumejiandaa kuchukua ubingwa kwa sababu gani? Uwanja kama huu hatukubali utuchezeshe. Mchezaji kama Yao Attohoula Kouassi anavyopiga mpira, anavyojua kuslide kwenye nyasi, akislide pale anakuja kugonga kwenye yale mawe pale. Kwa hiyo sisi kama Yanga hatuwezi tukakubali kuletwa kuja kucheza huku kwa sababu timu inayogombania ubingwa lazima ijiandae nje, ndani ya pichi na baada ya pichi. Sisi kama Yanga tunajiandaa, huu uwanja usithubutu kutuleta, hatutacheza kwa sababu haujazingatia afya ya mchezaji, haijazingatia miundombinu ya mpira wa kisasa unatakiwa uwaje uwanja wa mpira wa kisasa uweje. Kwa hiyo sisi kama Yanga hatuwezi tukakubali kuja kwenye uwanja huu. Ni uwanja ambao mzuri kimazingira ya kucheza, lakini mazingira ya pembeni ya uwanja, ukitoka hapo kwenye kibendera kurudi hivi ni pichi nzuri, kutoka hapo kurudi hivi sio mazingira ambayo yanaruhusu. Alafu pia kingine, mashabiki wa Young Africans tunakuja kuenjoy pira la Yanga. Hasa pira la Yanga ukilisikilizia kwenye jua hivi hamna sehemu pa kukaa, inakuwa uenjoy. Kwa hiyo sisi tunajiandaa nje ndani.
Kuangalia mpira nako ni starehe.
Sisi kama Yanga JKT, kama wanatusikia kwenye kipaza sauti hichi, wasitulete hapa. Sisi hatuchezi hapa. Yanga ni timu kubwa, ikicheza inaangaliwa barani Afrika. Sasa barani Afrika huwezi kusema ni ligi ya 6 ya 5 kwa ubora, unawachezesha watu kwenye kiwanja hichi. Ni kiwanja ambacho kwenye eneo la pitch wamejipata, lakini mazingira yanayozunguka uwanja sio.
Lakini duru la pili mjiandae na nyinyi. Mtacheza na JKT na huenda bodi ya ligi nao wakawaambia mje hapa hapa.
Wakituambia sawa, wasipotuambia sawa. Unajua, kwa sababu ukitaka ubingwa pia lazima ujue kupambania alama 3 porini, mbugani, kiwanja kizuri, kiwanja kibaya. Kama wataamua wao wenye mamlaka kama walivyoamua leo eti mtu kutoa kitaulo ni kumpiga faini ya milioni 1, tutakuja kucheza na matokeo tutapata. Sisi Yanga timu kubwa, tunaogopa tu usalama wa wachezaji wetu, lakini sio kwamba watashindwa kucheza hapa.
Ushindi wa Simba hauwashtui kidogo, wameanza kupunguza point na wenyewe.
Au tushtue hata kidogo. Sasa hizi unajua kuanzia Pwagu na Pwaguzi wamegawana alama, sisi tumekuwa na tumepumua kidogo kwenye msimamo. Tuna alama 40 kwenye msimamo raundi ya kwanza, tukikusanya alama 40 raundi ya pili, ina maana 40 za raundi ya kwanza na ya pili ni 80 plus. Nikikuuliza wewe mara ya mwisho bingwa wa ligi hii kuchukua alama 80 afu akakosa ubingwa, utakaa hapo utalodi mpaka utachoka. Kwa hiyo kama tutaweza kuchukua angalau 40 raundi ya pili, Young Africans tutatetea ubingwa.
Katika mechi hii ya leo JKT na Simba, mchezaji gani amekuvutia? Kwa kukitazama unasema ule man of the match.
Ayoub Lakred. Unajua Simba hapa alikuwa anaondoka na draw. Ayubu kuna namna alikuwa anaokoa na miguu, kuna namna alikuwa anamwahi mshambuliaji Mateo Anthony wa JKT. Kuna namna tu hii mechi kaicheza vizuri, dakika 6 za nyongeza ni muda ambao timu yake inashambuliwa, kaleta ujanja ule wa Kiarabu. Unajua Ayubu Mwarabu akiukamata mpira anamaliza karibu dakika 1 mpaka mwamuzi anakuja kumfokea. Lakini mwamuzi akimfokea, akimpa kadi ya njano, bado anakuwa ameokoa timu dhidi ya alama 3 muhimu. Kwa hiyo kwangu mimi naweza nikamchukua Ayubu ni man of the match kwa sababu amejua kudaka vizuri kwa mikono, kwa miguu, pia kucheza na akili za mwamuzi muda kuisha. Kwa hiyo Ayubu anaendelea kubaki kama man of the match kwenye mechi ya leo. Ukiacha ubora wa Clatous Chota Chama, maana pia ameipa timu pointi 3 kwa goli lake, ame receive soft, ametandika mkwaju, timu inaondoka na alama 3. Kwa hiyo pengine brilliance ya Clatous Chota Chama imeipa timu alama 3. Na hii naelewa kwa nini mashabiki wa Simba hata Chama akikosea kwenye timu yao wanasema acheze hivyo hivyo. Ni mchezaji ambaye tokea amesamehewa ameipa timu alama karibu 6 kwenye mechi ya Azam ameipa timu alama 1, mechi ya Tabora assist karibu 2, ameipa timu alama. Leo anaipa timu tena alama 3. Sasa ukishaona na mchezaji wa namna hiyo, lazima hata akifanya makosa kama shabiki uanze kudoubt na viongozi, msameheni acheze. Ndio yale yale ya Yanga Afrika tunamwambia haucho hata akiumia, tia mchezaji mwingine akamshike mikono kule acheze, kwa sababu tunajua umuhimu wake. Kwa hiyo Chama amewapa pia alama zote 3 ukiacha ubora wa Ayoub Lakred golini. Kwa hiyo to me anaweza akawa Ayubu, kama sio Ayubu anaweza akawa Clatous Chota Chama kaipa timu alama 3 muhimu.
Ukiacha kibarua hiki cha leo cha Simba na JKT, mna kibarua Morogoro kesho kutwa. Huo mfupa mnakwenda kuutafuna vizuri.
Young Africans mechi za ligi kuu hazina kibarua kama hatulogwi, hatuchezi na watu wa nje ya uwanja kama mabodi ya ligi, marefari na timu pinzani kuongwa. Juzi tuliona Mtenje anasema sisi hata tungeisha draw tungekula milioni 10 10. Sasa hapo ujue Young Africans hatuchezi tu na timu pinzani. Tuna vita vya watu sijui wa TFF, marefari, kila kitu. Lakini ni vita ambayo tunaenda kuishinda.
Kuhusu swali lako la Morogoro, KMC ni mtoto wa nyumbani. Mzunguko wa kwanza tumempiga goli 5. Huyu JKT unaona watu wanaondoka Simba wamepiga vigoma. Ni JKT ambaye tulimpiga goli 5 afu tukaondoka tumerelax kama hamna kilichokuwa kimetokea. Sasa timu bingwa ndio inacheza hivyo. Unamfunga mtu 5 afuata ushangilie, unafikiria akili nafikiria mechi inayokuja. Kwa hiyo mwisho wa siku nawaelewa kwa nini wanashangilia, lakini KMC tunawaambia sisi ni people, Jamhuri tutakutana. Walishatupeleka Songea tukawafunga, wanatupeleka Morogoro, hapo tunatembea kwa miguu tunaenda kuchukua alama zote tatu muhimu. Kwa hiyo wajiandae kina Tapes, kina Waziri, wananchi tunakuja. Zile 5G za raundi ya kwanza zinarudi pale uwanja wa Jamhuri.
Bwana, tukutane Morogoro.
Tukutane Morogoro inshallah.